بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 17 mwezi wa Safar mwaka 1441, katika darsa ya kitabu Jawami' al-Akhbar الإمام عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى، لفكية الحديث السبعون، حديث 70. قال رحمه الله: عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا ذر، لا عقل كالتدبير، ولا ورع كالكف، ولا حسب كحسن الخلق. رواه البيهقي في شعب الإيمان. هذا الحديث فيه كلام لأهل العلم، والراجح أنه ضعيف مرفوع، ولكنه اشتمل على حكم صحيحة. الراجح والله أعلم أن هذا الحديث ضعيف، حديث مرفوع ضعيف، lakini ndani yake kuna hikma ambazo ni sahihi. قال: يا أبا ذر، لا عقل كالتدبير، أي لا عقل كعقل التدبير، كالعقل الذي يصحبه التدبير وهو التخطيط. Hakuna akili kama mtu kuwa na mipango, kupanga, kutizama yale mambo kabla ya kuyafanya na mwishowe yatakwenda vipi, kupambanua baina yale ambayo ni mazuri na yale yasiyokuwa mazuri. Kiufupi, mtu kujipanga. Kwa mfano, waweza kupata mtu mshahara wake ni shilingi 10,000 ya Kenya, ukamwona mipango yake ni shilingi 15,000. Huyo hajui kupanga, sababu hailingani na kile kipato anachokipata. Lakini ukampata mtu pato lake kwa mfano ni hilo, kisha akapanga katika mwezi wake ule kabla ya kupata pato lake linalofuata atatumia namna gani. Tadbir, kupanga mipango, kagawanya katika ule mwezi kwa mfano mpaka mwisho, akawa kati na kati. La aqla katadbir wala wara'a kalkaffi. Alwara'u walkaffu mutaqariban, maneno haya mawili yakaribiana.
والمراد الكف عن تناول ما يضطرب القلب في تحليله وتحريمه, kukomeka katika lile jambo ambalo moyo wako unashaka ni halali ama ni haramu. Katika hali kama hii lile jambo kalifanya nini, ukaliwacha vile vile. Kwa hivyo ninapokujilia jambo ikawa hujui ni halali ama ni haramu, katika hali kama hii hakuna kheri na uchamungu kama mtu kujitenga na jambo kama lile, kajiweka mbali nalo. Wala hasaba ka husni alkhuluq, hadha alhasab almahmud shar'an, na hakuna cheo na utukufu kama mtu kuwa na tabia njema. Kwa hivyo cheo hiki na utukufu huu ndio anaosifiwa nao mja, wala sio mimi ni bani fulani, mimi babangu fulani. Na hili jambo lipo hata kwa baadhi ya wanafunzi wanaojinasibisha kuwa ni wanafunzi wa elimu ya kisheria. Wako baadhi ya watu walala katika ndoto kama hizo, mimi babangu fulani, mimi kabila yetu fulani, sisi kabila letu ni kadha, jua sisi masharifu. Na ukiangalia mtu tabia yake mbovu, kwa nasaba yako haikusukumi mbele ikiwa tabia yako ni mbovu. Ama ikiwa tabia yako ni nzuri na nasaba yako ni nzuri, alhamdulillah, ni khairi juu ya fadhila na neema ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupa. Lakini ikiwa tabia ni mbovu, basi kule kujinaki kwa wewe ni mtoto wa fulani halikufai chochote. Kwa hiyo hakuna utukufu kama mtu kuwa na tabia njema. Wala hasaba ka husni alkhuluq. Kwa mtu atazame vile anavyoamiliana na watu, amiliane nao muamala mzuri, kuwaheshimu wakubwa, kuwaonea huruma wadogo, na kila mmoja kumweka katika cheo chake, kila mmoja kumweka mahala pake, awe ataheshimu na kuishi na watu kwa heshima ya hali ya juu. Huyo ndiye wa kusifiwa katika utukufu aliokuwa nao, na huu ndio utukufu mbora kabisa, hakuna mfano wake. الحديث الحادي والسبعون، حديث 71. قال رحمه الله: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء رجل فقال: يا رسول الله أوصني. فقال: لا تغضب. ثم ردد مرارا فقال: لا تغضب. رواه البخاري. الغضب نزعة شيطانية شريرة. شيطان ndiye anayesababisha hili jambo la ghadhab na kumchochea yule mtu kuyafanya yale anayoyafanya wakati anapokuwa na ghadhabu na hasira. Na hii ni ikiwa hasira haikutokamana na ghera ya kuihami na kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu sahaba kaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka wasia. Ya Rasulullah awsini. Faqala la taghdab.
Kwa sababu ghadhabu zaweza mpelekea mtu kufanya mambo ambayo si sawa. Awsa biha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ashabahu alla yaghdabu. Mtume sallama akawahusia masahaba wake wasiwe na ghadhabu. Na kuambiwa usiwe na ghadhabu haimaanishi kuwa huwezi kukasirika. La taghdab ay la taf'al ma yad'uka ilayhi ghadabuka, usifanye kile ambacho ghadhabu zako za kulingania kufanya. Ama ukisema maana yake kuwa ni usikasirike, ni jambo ambalo haliwezekani, sababu mwanadamu atakasirika, lakini pale anapokasirika zile ghadhabu humlingania katika kufanya mambo, mpige, mtusi huyo, mfanye hivi, fanya vile. Sasa pale ndiyo panapoamrishwa na kuhusiwa kuwa hapa ujizuie, la taghdab ay la taf'al ma yad'uka ilayhi ghadabuk, usifanye yale ambayo ghadhabu zako za kulingania kuyafanya. فيحكي أبو هريرة رضي الله عنه هنا أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم أوصني. Abu Hurairah radhiyallahu anhu tueleza tukio kuwa bwana mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, niusie. Na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na pupa ya kuitaka khairi kwa kufahamu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atawahusia na kuwaelekeza katika khairi, na ndivyo inavyotakikana kwa Muislamu kurudi kwa wanaovyuoni ikiwa atataka wasia utakaokuwa khairi kwake. Faawsahu sallallahu alaihi wasallam alla yaghdab. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuhusia kuwa usighadhibike, na maana usighadhibike tumeeleza, la taf'al ma yad'uka ilayhi ghadabuk, usifanye kile ambacho ghadhabu yako ya kulingania kufanya, jizuie. Wako katika watu ambao katika maumbile yao ni watu wa kukasirika haraka sana, wako watu wa namna hiyo. Faman jubila ala alghadab fa'alayhi an yukthira min alistighfar, yeyote ambaye aona hili jambo la ghadhabu ni katika maumbile yake, akithirishe kuleta sana istighfar. Wa alayhi an yatasabbar wa yatahallam, ajilazimishe subra na ajilazimishe upole. Wa yataanna fi umurihi, katika mambo yake awe mpole sana kuyafanya. Wala yastajil lialla yandam, asifanye haraka ili asije akajuta. فهذه الوصية النبوية على كل مسلم أن يعض عليها النواجذ. هو وصية kutoka Mtume sallama ni juu ya kila Muislamu kuuma kwa magego. Ikiwa ataweza asikasirike kabisa, hadha huwa al-asl. Lakin in ghalabahu at-tab'u wa ghadiba fa'alayhi an yakdhima ghaydahu wal-kadhimin al-ghayz, awe atamiza na kuficha ile hasira yake, asitekeleze.
Kwa hivyo ile ghadhabu yake asiiwache ikaleta athari, bali afanye bidii katika kuiondoa. Na jambo la kwanza linaloondoa ghadhab alisti'adha, alisti'adhatu billahi minash shaitani rajim, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inni la a'rifu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma yajidu, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mimi najua neno lau kama atalisema huyu bwana, sababu bwana mmoja alikuwa na hasira mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam dhidi ya mwenzake. Mtume sallallahu alayhi wasallam, najua neno lau kama atalisema huyu itamuondolea ghadhabu yake. Neno gani? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma ba'da dhalika yubarridu hadhihi alharara alghadabiyya allati tahmilu ala alintiqam bilma, kisha ule ujoto wa ghadhabu ambao wampelekea mtu katika kulipiza au burudishe kwa maji. Fayatawadhau liyadhhaba anhu ma yajid, enda katawadhi ili kile anachohisi kimuondokee. Huu ni wasia Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia alituhusia. Wayughayyiru wad'ahu fa in kana qa'iman falyajlis, abadilishe ile hali yake, ikiwa alikuwa amesimama kae chini. Fa in kana jalisan falyattaji, ikiwa amekaa basi ajilaze. Na ikiwa yuko sehemu ambayo ni sababu yeye kuwa na hasira, aondoke katika sehemu kama ile. Shetani ashahudhuria katika sehemu kama ile, ondoka. Kama alivyoondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile sehemu ambayo walilala. Nama sallallahu alaihi wasallam ashabi an salati al-fajr li'annahu wadi hadara fihi shaytan, ni bonde ambalo alihudhuria shaytan, wakaondoka pale. Na pale anapoondoka katika sehemu kama ile, angalau hukhafifisha ile ghadhabu. Wa idha jahada al-'abdu nafsahu ala hadha a'anahu Allah jalla wa ala. Jibidisha mwanadamu katika jambo kama hili, Allah subhanahu wa ta'ala atamsaidia subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni wasia wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam aliyomusia huyu sahaba, na ndio wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kila Muislamu, la taghdab, kama tulivyoeleza. الحديث الثاني والسبعون عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. فقال رجل: إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنا. فقال: إن الله جميل يحب الجمال. الكبر بطر الحق وغمط الناس. رواه مسلم. الكبر والتكبر والتعاظم على الناس من الصفات التي تدل على فساد القلوب. Kibri, kujikuza ukawadharau watu, ni alama ya kuonyesha wazi uharibifu ulioko ndani ya moyo wa mtu kama huyu. في هذا الحديث يوضح النبي صلى الله عليه وسلم سوء عاقبة الكبر. Mtume صلى الله عليه وسلم katika hadithi hii aonyesha na kutueleza mwisho mbaya wa jambo la kibri.
Kibri mwisho wake ni mbaya mno. ويصوب صلى الله عليه وسلم بعض المفاهيم عند الناس المتعلقة بحسن الهيئة. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii pia akatengeneza baadhi ya fahamu ambazo watu waweza kufahamu kuwa ni katika kibri wala si katika kibri. Kwa hivyo yale yanayofungamana na mtu kujiweka katika hali nzuri, nguo nzuri, viatu vizuri, akavaa vizuri, akajiweka vizuri, akajisafisha. Wengine wadhania kuwa ni kibri. Mtume sallam akasahihisha jambo kuwa sio kibri wala sio kinachokusudiwa ikizungumziwa au likizungumziwa jambo la mtu kuwa na kibri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yadkhulu aljanna man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr, ay la yadkhulu au la yudkhilu Allahu ahadan aljannata wa fi qalbihi waznu dharratin min alkibr. Allah subhanahu wa ta'ala hamuingizi yoyote peponi ambaye katika moyo wake kuna uzani wa mdudu chungu wa kibri. Hamuingizi peponi mtu kama huyo. Sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa at-ta'adhum wal mubahatu 'ala an-nas, ni mtu kujikuza na kujivuna mbele za watu, kujiona yeye ni mbora, akawadharau wengine. Na adh-dharra hiya an-namlatu as-saghira. Dharra ni mdudu chungu yule mdogo, au adh-dharra pia hutamkwa ikakusudiwa الغبار الدقيق الذي يظهر على الضوء أو يظهر في الضوء, lile vumbi ambalo kwa mfano katika sehemu inagiza kukawa kuna nuru yaingia ya jua, huwa kuna vumbi hivi uliona lapita pita pale, sio kiasi kile, udogo wa kiasi kile, kiasi cha vumbi lile linaloruka. Kwa mfano ule haingii peponi anayekuwa na kibri mfano ule. وهذا يدل على أن أقل القليل من الكبر إذا وجد في القلب كان سببا لعدم دخول الجنة. Na hii ni dalili ya kuwa hata kibri kikawa kidogo kiasi gani katika moyo wa mtu ni sababu ya mtu kutoingia peponi. Toka jiona tu ni sababu ya yeye kutoingia peponi, waliyadhu billah. فقال رجل للنبي صلى الله عليه وسلم إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنا، أي هل يعد حب الإنسان أن يكون ذا هيئة ومظهر حسن من الكبر؟ Ni kama kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, yule anayependa kuwa na mandhari nzuri na madhhar nzuri, nguo zake safi nzuri, hali yake ni hali nzuri, je, huyu pia aisabika ni katika wale walio na kibri? Apenda mwenyewe akivaa kanzu yake nzuri imepigwa pasi, atie na manukato na utur nzuri, akivaa viatu vyake pengine amepiga kiwi vizuri vya ng'ara, basi akitembea mwenyewe apenda kuwa katika hali nzuri. Pia huyu aisabika katika watu wenye kibri?
Faqala sallallahu alayhi wasallam inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Ay hadhihi min an-nadhafa, hicho unachokizungumza wewe ni katika usafi. Min an-nadhafati wal jamal alladhi yuhibbuhu Allah wala yubghidhuhu ma dama lam yurith fi al-qalbi tarafu'an 'ala an-nas. Ni katika usafi na uzuri ambao Allah aupenda na wala hauchukii, maadamu hali kama hiyo haikupelekei wewe kuanza kudharau watu na kuwaona watu si chochote. Wa inma huwa min bayani ni'mati llahi alayhi, adhihirisha na kubainisha neema za Allah alizompa. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم موضحا، Mtume sallama katika kuweka wazi akasema, الكبر بطر الحق وغمط الناس. أي معنى الكبر المقصود، معنى كبر نقصده hapa هو بطر الحق، أي رفض الحق والبعد عنه، kule kuikataa haki na kujiweka mbali na haki ni katika kibri. Kamaona mtu anapoambiwa haki haikubali. Kuna baadhi ya watu hata baina talabat al-ilm, anapoambiwa haki wana kwa nini fulani awe ndio iwe ijua haki si fulani? Kwani wako wangapi sasa hivi mahizbi wakiambiwa haki waikataa, kwa sababu si yeye aliyejua ile haki kabla ya yule anayemwambia. Basi atapiga kelele wewe na kumdharau yule aliyekuja na haki akampa ile haki, kisha alafu mwisho sema sisi tukubali kama tumekosea, mtu aje atuambie. Sasa mkiambiwa mkasirika, basi ni mahizbi, rudini katika manhaju salaf. Na manhaju salaf huwezi kuwa salafi eti kwa kusema sasa mimi ni salafi. La, lazima usome ufuate. Pia wako wamejaa humo ambao wadai kuwa wao ni masalafi, hata baina baadhi yao ni walinganizi. Adai kuwa ni salafi lakini vitendo vyake havifanani na salafi kabisa. Na kuna wengine mpaka katika diaya advertisement zile wanaandika ad-da'wa salafia Mombasa, kama ambaye ni duka, kama ambaye usalafi ni duka. Wanapoambiwa haki waikataa, ni katika kibri. Unapoambiwa haki ukaikataa ni kibri. Ukiambiwa haki ikubali. Mmekosea, binadamu akosea, na hii ndiyo haki na ikubali na kuifuata, kama anavyosema Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala kuhusu taraju: qad taraja'a man huwa akbar minni ilman, wametaraja watu ambao ni wakubwa kuliko mimi, asema Sheikh Al-Albani, kiilmu, na waliotangulia zaidi kielimu kuliko sisi. Na sisi leo tukisoma kuhusu salaf, wewe waonaje ukimsoma mtu ambaye alikuwa katika batil kisha akarudi katika haki, huwa yatajwa katika mambo anaosimangwa nao ama asifiwa nayo? Asifiwa nayo. Ukisoma tarjama yeyote katika salaf ukaambiwa angalia hapa alikosea kisha akarudi nyuma, kama kwa mfano Umar bin Khattab radhiyallahu anhu arda, alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangaza kuwa atakayesema kuwa Mtume sallama amefariki na mkata kichwa. Alipokuja Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Singemkata kichwa Umar. Sema atakayesema nkufa nitamkata kichwa. Lakini aliposikia aya ya somo, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum, masahaba fa'alimna annaha alhaq, tukajua kuwa ni haki. Maneno ya Abubakar ni kweli, hawakukataa.
Na hili wakasifiwa nalo masahaba. Na ni mangapi mangapi katika mambo ambayo salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, pengine labda katika jambo fulani alikuwa amekosea, akaisikia haki akaikubali na kuifuata. Sisi leo tukiwataja tuwasifu. Itakuja leo mimi na wewe tukiambiwa hii ni haki, eti tukirudi nyuma ndio tusimangwe. Kwa nini usimangwe? Na umerudi kwenye haki. Lakini wako baadhi ya watu wako namna hiyo. Mimi nawajua tulab alilm wanaopenda fitan, jambo fulani limfanya ni makosa, haya shataraja, toa clip, haya jamani, mimi nataraja katika jambo fulani, hatukubali hiyo taraja. We nani wewe? Si balaa tu hii. Yani kuna watu wako namna hiyo, wako mtihani kama tumeupata hata hapa hapa kwetu, watu wa namna hiyo. Na wakati huo ile fitna ilivyozuka, watu wakaona ni watu wa haki, leo wale wataka haki wale, hawaangalieni leo wako wapi. Leo hivi tunavyozungumza wako wapi hao walikuwa wakisumbua humu ndani wakitafuta tafuta lazima walete fitna katika da'wa na nini, wako wapi leo? Fa amma az-zabadu fayadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u an-nas fayamkuthu fil ard. Sallallahu yuthabbitana wa iyyakum ala al-haqq hatta nalqahu wa huwa radin 'anna. Al-kibru bataru al-haqq. Kuna watu wakishajiona yeye ashaitwa shekhe, basi hata ami akija pale akimwambia jambo fulani, mimi naona shekhe wakosea, angalia wewe shughulika na shughuli zako za kidunia, elimu tuachie wenyewe sisi. Wako hapo au pia wako. Kwani wewe nani huwezi kukosea? Binadamu gani ambaye hakosei? Hata akija ami akakwambia mwanangu mtu mzima, jambo fulani mimi naona wewe walikosea, maadamu ni haki hakuna pa kukimbilia, mwambie jazakallahu khairan, Allah kujaze khair, mimi binadamu, na ukiona lengine tena njoo niambie. Si hilo peke yake, ikiwa kuna lengine usione uzito kuja kuniambia, ni khairi. Sababu mimi nakosea. Binadamu si maasumu wewe, si mtume wala si malaika. Mitume Allah subhanahu wa ta'ala amewahifadhi na makosa. Utawaona katika da'wa wakifanya makosa kabisa, sababu kile wanachokilingania ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mimi na wewe tuweza kukosea. Unapokosea ukatanabahishwa lile kosa, kubali. Kuna bwana mmoja nakumbuka alikuwa akisomesha kitambo, miaka iliyopita. Mimi nilihudhuria katika kile kikao, kwa ahadi na mtu msikitini, sikia yasomesha, nikaa kando hivi, akawa yazungumza kuhusu al-asma wa sifat, qawaid al-asma wa sifat. Ikawa katika mazungumzo yake avuruga sana, yani atia mambo mali sipaki na nini. Kuna kijana karibu mwanafunzi, nikamwomba kalamu, nika kalamu, chukua karatasi nikaandika. Kila akizungumza makosa kwenye kaida naandika pale chini kama swali, nini hukumu ya mtu kusema hivi na hivi, nini hukumu ya mtu kusema hivi na hivi. Sasa nikaandika kama mambo matatu manne matano katika al-asma wa sifat. Kisha nikaikunja, nikampa kijana mmoja, mpelekee yule bwana anayesomesha pale. Kapelekewa. Wakati wa maswali akasoma, mtu yuuliza hukumu hivi, mtu akisema hivi amekosea, sio sawa, sawa sawa ni hivi na hivi, huyu amekosea pia, sawa sawa ni hivi. Kumbe yeye na mimi kusudi nimeweka, najua yajikosoa, atengeneza yale ambayo ameharibu. Baada ya darsa watu wakaswali, nikamfuata nikamwambia, yale maswali uliyosoma umeonaje? Sio kama kuna mtu ametoa swali, nikamwambia ni mimi ndio niandika na nina sababu. Sababu wewe ulivyokuwa wazungumza, sababu wazungumza kwa kichwa chako, haya umeyakosea. Ah, mimi sijakosea bwana. Ah, Au mpata basi. Simu rekodi. Weka kile unachokirekodi alafu sikiliza. Na watu kama hawa hawadumu katika haki. Si huyo pamoja na mahizbi. Watu kama hawa hawawezi kudumu katika haki. Mtu ambaye akosea na kitu kimerekodiwa, hata ukimwambia sasa sikiliza hivi, hii hapo nkosea, mimi sijakosea, anzun wala utara. Aona yeye akiambiwa amekosea ameshukishwa hadhi. La wallah, la wallah, ni jambo la kawaida tu. Na wewe lifanye ni kama kuna maji baridi, umekosea mahali fulani, alhamdulillah, jazakallahu khairan. Siku ya pili nitaweka mic hivi niseme mimi nimekosea na usawa ni hivi, kusha, alhamdulillah. Sahali tu. Kwani kikubwa ni kipi katika hili? Nimekosea basi, astaghfirullah wa atubu ilayh, usawa ni hivi. Lakini mtu yuwakosea na hataki kuambiwa amekosea, na akiambiwa haki aikataa, huyo ana nini? Ana kibr, ana kibr. Na ukiwa namna hiyo upate faida kielimu, sababu wewe kikombe chako kishajaa, nini kitaingia ndani yake? Kishajaa, huwezi kupata faida. Kuna baadhi ya talabatul ilm, nani anisomesha pale fulani pale, asiende pale, yule tuko sawa sisi, maana yule kwenda atanifundisha nini yule? Wako watu wa namna hiyo. Basi mtu wa namna hiyo aende akajifaidishe yeye mwenyewe na aongeze elimu yake kwa kibri alichokuwa nacho. Huyu hafaulu. Na lau kama yeye ataambiwa sasa wewe shika kitabu hebu somesha hapo, vile vituko watu watasikia hapo vya ajabu sana. Wallahu almusta'an. Al-kibru bataru al-haq wa ghamtu an-nas, ay ihtiqaruhum. Ghamtu an-nas ihtiqaruhum, kuwadharau watu. وفي الحديث النهي عن التكبر والتعاظم على الناس، والنهي عن رفض الحق والبعد عنه. Katika hadithi hii kuna makatazo ya mtu kuwa na kibri na kujikuza baina ya watu akajiona yeye ni mbora zaidi, na makatazo ya kuikataa haki, kujiweka mbali na haki. Ihtiqar an-nas, wadharau watu, ndani yake kuna al-hujub wal-ghurur, kujiona na kughurika na nafsi yake. Wa hadhi khasla dhamima, tabia mbovu sana, na athari yake katika dini ya Muislamu iko wazi kabisa. Ona watu wakizungumza hivi viji salafi, viji salafi, ndio naona kibri yule. Na basi ni mtupu mtu kama huyo, ukimwambia kusoma Qur'ani basi wewe usimpeleke kwenye masomo mengine, masomo mengine makubwa kwake. Mwambie hebu soma Qur'ani suratul Fatiha, tuangalie tutakupa asilimia ngapi. Kama kuna kitu cha udhi mahizbi na masufi ndani ya Mombasa hii ni ukiwaambia jambo kama hilo, kwa sababu alhamdulillah katika safu ya masalafi wako watu wengi wajifahamu kuisoma Qur'an. Mfano tu hili jambo ambalo ndio msingi, wajifahamu kusoma Qur'an kwa kiasi kikubwa, alhamdulillah. Kwa hiyo akija na fujo lake lote, soma suratul Fatiha tukusikie, alafu tutakufungulia safha fulani ya qaida utuambie somo vipi. Hamna chochote. Sasa kibri chote cha kazi gani hicho? Kwa nini wafanya kibri? Siende mbali, hapa tu. Kuna mmoja alikuwa akisema sana hizbi hapa Mombasa, sema sana. Kuna bwana akaandika nakala hivi. Katika ile nakala akaamba, mwanzo kabla hujafanya chochote tuhitaji kutoka kwako wewe urekodi suratul Fatiha uisome, kisha tukusikie uisoma vipi, alafu ndio ujiweke kwenye safu ya kuwa wewe ni mlinganizi.
Na wallahi uqsimu billah la yuhsinu qira'at al-Fatiha, hajui kusoma sura al-Fatiha. Na mimi namjua mtu mmoja hajui kusoma sura al-Fatiha. Na huo ujumbe ulipoenezwa ndio ikawa mwisho, mpaka nasikia kulikuwa na wenzake kumwambia tulikuambia wewe achana na masalafi yao watakuaibisha hawa, tulikuambia wewe. Na hivi hivi ndio tuwaambia mahizbi waliobakia, afadhali mnyamaze, mtaaibika, mtaaibika, mtaumbuka. Hii da'wa si yetu, hii da'wa imekuja nao Mtume Muhammad sallam na masahaba wake wakaifikisha kwa umma. Hii da'wa haichezewi. Wewe istiza, utaibika, utaumbuka kweli, wallahi utaibika. Hakuna mtu yoyote ambaye zungumza vibaya hii da'wa isipokuwa ataibika, mwisho wa kwisha ataadhirika, sababu da'wa hii yote ni ilmu, qala Allah qala rasuluhu, na kufikisha maneno ya ulama kwa umma, watu wajielewe kule anakoelekea. Wewe waje kusimama watukana na maneno mengi wayazungumza, utaibika wallahi. Tena watu waibika vibaya wewe. Basi tu yani ile, kuna wakati mwingine sio kila anayezungumza huwa iwajibiwa, mwache tu vile vile, sababu kila mbwa akibweka jamani, ikiwa tutampura mawe, si mawe atakuwa ghali jamani. Kuna wengine wakibweka waangalie hivi kisha uende zako, usishtuke. Maanake pia ukishtuka kidogo hivi atafikiria wewe mwoga iwaje, mbwa koko amtakia nini? Mwache abweke. Alkalbu yambahu walqafilatu tasir. Hata akipiga kelele mbwa akabweka, msafara waenda zake tu, wasonga mbele. Na hivi ndivyo inavyotakikana. Kuna wakati mwingine kunyamaza ni jawabu kubwa sana, jawabu kubwa sana. Mtu akasema wewe. Kuna mmoja alizungumza khutba karibu miezi miwili, akasema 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 akasema, kisha mwisho akasema, mbona wanirudi? Mbona na mimi wanirudi? Si wangesema hivi na hivi? Anza kujirudi mwenyewe sasa, anza kujirudi mwenyewe. Oh, kumbe hili la kuudhi zaidi, basi litaendelea hivyo hivyo. Sasa mtu safihi jawabu lake ni kumnyamazia. Na hadhari mwanamsemo mzuri asema jawabu safihi sukut, jawabu la mtu safihi ni wafanya nini? Nyamazie tu, nyamazie tu, achana naye. Na wewe kuwa kama mfano wa ud. Unajua udi, kila moto ukiwaka ukichoma ndo wazidi kutoa harufu nzuri. Kwa kila wao wakibweka, na wewe wazidi kutoa ilmu na kuelimisha watu na kuwafaidisha watu, watu wasonga mbele kielimu, hakadha. Wallahu musta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.